Prophet Daniel Moshi, kiongozi na mbeba maono wa huduma ya Prophetic International Omega Ministry. Karibu tena kwenye kipindi cha siku ya leo, kipindi cha sehemu ya pili katika kipindi kile ambacho kimepita. Tumekuwa na mfululizo wa vipindi vya kurusha neno la Mungu, na hii nadhani itakuwa ni sehemu ya pili toka tulipoanza kurusha neno la Mungu kwa staili hii ya kwenda kurushia live video hii. Hivyo nichukue nafasi hii kukukaribisha sana wewe mpenzi mtazamaji unayetufuatilia sana na unayetusikiliza, lakini pia unayetuamini na kututazama. Mungu akubariki sana na Mungu akuzidishie. Asante kwa ajili ya muda wako ambao unauchukua kwa ajili ya kutufuatilia, lakini pia kutusikiliza. Ninaamini kabisa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na Mungu akubariki sana. Lakini jambo kubwa na muhimu ambalo leo nimekuja nilizungumzie japo kwa ufupi, na limekuwa ni mada mama sana kwenye mitandao ya kijamii, kama unavyofahamu kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea ambavyo vinaleta sintofahamu kwenye mwili wa Kristo. Vinaleta sintofahamu kwenye mwili wa Kristo. Wengine wanazungumzia kwa namna hii, lakini pia wengine wanazungumzia kwa namna hii. Lakini pia Biblia inasema msiache kuonyana. Kwa hiyo kuonyana ni moja ya kanuni ya kimungu, na yeyote asiyekubali kuonywa huyo maana yake tayari ni Mungu. Yaani yeyote asiyekubali kuonywa huyo ni Mungu. Na Biblia inasema aonywaye akishupaza shingo yake itakapovunjika hatopata dawa. Maana yake anaweza asizungumzie, inaweza isimaanishe shingo hii ambayo tunaijua, akamaanisha kwamba kuna madhara fulani unaweza ukayapata kwa kuto kutii maonyo au kwa kuto kukubali kuonywa, ukapata madhara kiasi kwamba hautaweza kusaidika tena. Kwa hiyo Mungu anapokuwa anainua watu ambao wanakuonya au wanakuelekeza au wanakuletea onyo, usiseme kwa nini unanionya, wala usikatae, kubali maonyo. Biblia yenyewe inasema, Mungu anasema mwana ampendayo mrudi kwa viboko. Kwa hiyo hata Mungu mwenyewe kuna wakati huwa anatuonya kwa viboko. Kwa hiyo unapoona umepata neema ya mtumishi wa Mungu anakuonya au anakushauri kwa ajili ya jambo fulani, unatakiwa utii na usikilize. Utii na usikilize. Kama vile ambavyo haujawahi kukutana na Mungu akiwa amevaa mwili akakwambia mimi ni Mungu wa Ibrahim na Isaka, nimekuja nikwambie acha unachokifanya. Hapana, hujawahi kukutana naye. Hali kadhalika Mungu anaweza akamtumia mtumishi yoyote akazungumza na wewe kwa ajili ya kukuonya kama hauko sawa. Kwa hiyo usiseme anayenionya mimi ni mtu wa namna gani? Mbona hana watu wengi kama mimi? Mbona hana umaarufu kama mimi? Mbona yeye hana jina kubwa kama mimi? Title sio wito. Title sio ukubwa. Unaweza kuwa na jina kubwa lakini ukawa ni mtoto mdogo wa kiroho. Unaweza kuwa na jina kubwa lakini ukawa ni mchanga kabisa wa kiroho. Kwa hiyo unatakiwa uwe ni mtumishi ambaye uko tayari kuonywa au uko tayari kurekebishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila unayemwona mtumishi lazima aonywe. Lazima aonywe. Sasa swala ambalo limenifanya nije tena mbele yako ni kuhusu hii mada ambayo inaendelea mitandaoni sasa hivi. Imekuwa ni mada ambayo inachanganya kidogo. Inachanganya kidogo. Mada ya kuhusu kuchinja. Mada inayohusiana na swala la kuchinja. Mada ambayo inahusiana na swala la kuchinja. Yes. Na kwanza niseme tu kwamba lugha ya kuchinja ni lugha ngumu sana. Lugha ya kuchinja ni lugha ngumu sana. Ni lugha ngumu sana. Ni lugha ngumu sana. Tunafahamu kwamba ni kweli kuchinja kupo na Mungu siwezi kusema Mungu anachinja. Siwezi kusema Mungu anachinja kwa sababu sijamshuhudia akichinja. Na hata kama inatokea anachinja, sijaona ikitumika lugha sana hiyo ya kuchinja. Sijaona lugha ikitumika kuchinja. Yes, kwa hiyo kuchinja kama inavyozungumziwa kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi na baadhi ya watumishi wengine. Baadhi ya watumishi wengine wanasimama na kufundisha watu kuhusu kuchinja na kuwaonesha watu umuhimu wa kuchinja. Na kuwaonesha watu umuhimu wa kuchinja na kuwaaminisha kwamba bila kuchinja basi hawawezi kufanikiwa, kwamba watakapochinja watafanikiwa. Sasa nataka nizungumze, je, huku kuchinja ni sawa ama sio sawa? Kuchinja ni sawa ama sio sawa?
Kulingana na kinachotembea mitandaoni sasa hivi kwamba kuchinja, huwezi kufanikiwa bila kuchinja, huwezi kuinuka ama huwezi kuendelea bila kuchinja, na matajiri wengi duniani wanafanikiwa kwa sababu ya kuchinja. Matajiri wengi wanasili kwa sababu wanachinja. Sisi Wakristo tunatabia kwa sababu hatuchinji. Hii lugha nataka nizungumze kidogo na mimi nitie neno la Mungu hapo kuhusu hii swala la kuchinja. Kuhusu swala la kuchinja. Kuchinja sio dhambi. Kuchinja sio dhambi. Na hata kwenye zile amri 10 za Mungu hakuna dhambi inayosema usichinje. Tunafahamu kwamba Biblia ndiyo katiba yetu sisi watu wa Mungu. Kama vile taifa linavyoendeshwa na katiba, na ndivyo ambavyo wokovu wetu unaendeshwa na katiba ambayo ni Biblia. Kwa hiyo kila ambacho tunakifanya, tunakifanya kwa mujibu wa Biblia. Nini Biblia inasema ndicho ambacho tunakisema. Na moja ya miongozo sahihi kabisa katika wokovu ni zile amri 10 za Mungu. Najua kuna amri 10 za Mungu, lakini pia kuna vingine havijaandikwa kwenye amri 10 za Mungu, lakini vinabebwa na zile amri 10 za Mungu. Yaani kuna vitu ambavyo havijaandikwa kwenye amri 10 za Mungu, lakini vinabebwa na zile amri 10 za Mungu. Yaani amri moja ya Mungu katika zile 10 inaweza kuwa imebeba zaidi ya vitu hata milioni 100 au billions ya vitu ndani ya amri moja ndani ya amri moja kati ya amri 10 za Mungu. Kwa hiyo tukiangalia tu kwa haraka haraka katika zile amri 10 za Mungu hakuna neno linaitwa kuchinja pale. Kwa hiyo tunaweza tukasema katika zile amri 10 za Mungu kwamba usifanye hivi usifanye vile, hakuna neno kuchinja. Hakuna neno kuchinja. Kwa hiyo kuchinja sio dhambi. Kuchinja sio dhambi. Kwa sababu ingekuwa kuchinja ni dhambi, nafikiri hakuna ambaye angeokoka. Ingekuwa kuchinja ni dhambi, hakuna ambaye angeokoka. Tunachinja kila siku. Tunachinja kila siku. Tunachinja kitu gani? Tunachinja kuku, tunachinja ng'ombe, tunachinja mbuzi, tunachinja kondoo na vingine vyote ambavyo vinachinjwa. Tunachinja kila siku. Tunachinja kwa ajili ya kupata kitoweo. Hatuchinji kama ibada. Tunachinja kwa ajili ya kupata kitoweo. Hatuchinji kama njia ya kufanikiwa. Tunachinja kwa ajili ya kupata kitoweo. Tunachinja kwa ajili ya kupata mboga. Tunachinja kwa ajili ya chakula. Tunachinja kwa ajili ya starehe. Tunachinja kwa ajili ya furaha tu kwamba nimechinja kuku, nimechinja ng'ombe, nimechinja mbuzi, nimechinja kondoo. Inapofika sasa kwenye stage ya kuchinja kwa maana ya kuworship, kuchinja kwa maana ya kuabudu, kuchinja kwa maana ya kuamini kwamba inaweza ikakufanya ufanikiwe, tayari hapo sio kuchinja unaoizungumzia. Manake hapo tayari umeshatoa kwenye maana ya kuchinja, umeenda kwenye maana ya ibada ya makafara. Umeenda kwenye maana ya ibada ya makafara. Na ibada ya makafara kwa Wakristo, sisi tuliookoka tunaomjua Mungu, ni ibada ya kumwabudu shetani au ni ibada ya kuabudu miungu Baali au shetani. Kwa sababu Biblia ukisoma inasema Eliya akawaita wale manabii wa Baali, yani manabii wa uongo, manabii wa chawi, manabii wenye mafundisho ya uongo, akawakusanya wale manabii wa Baali. Alipowakusanya manabii wa Baali, Biblia inasema akawaambia, ombeni kwa Mungu wenu. Ombeni kwa Mungu wenu, na Mungu atakayejibu ndiye atakayekuwa ni Mungu wa Israeli. Tunaanza kuona wale manabii wa Baali wakaanza kuomba kwa Mungu wao. Kwanza sio kwa Mungu wa Eliya, kwa Mungu wao. Na wao walikuwa na title ya maprophets, walikuwa ni manabii. Wakaanza kumuomba Mungu wao. Mungu wao hakujibu. Eliya akaanza kuwadhihaki na kusema labda Mungu wenu amelala, sharti amshwe. Wakaanza kumuomba Mungu wao. Biblia inasema ilipofika jioni wakaanza kujikatakata miili yao kwa mawe, yani kinachotafutwa ni damu. Wakaanza kujikatakata miili yao kwa damu. Maana yake nini? Maana yake Mungu wao ni Mungu wa makafara. Mungu wao ni Mungu wa makafara. Huwa sometimes ili kusudi aweze kusikia lazima apewe makafara, lazima apewe damu. Na kumbuka wanaofanya hivyo wana title ya kuwa ni manabii, wanaitwa manabii wa bahari, ni prophets kabisa, lakini prophet wa bahari.
Lakini nabii wa Mungu yeye hakuhitaji kujichinja. Hakuhitaji kujichinja. Ila wale manabii wa Baali walihitajika wajichinje. Yaani wajikatekate na mawe, ndio kujichinja kwenyewe. Wajikatekate na mawe ili damu ichuruzike. Damu ikichuruzika, basi Mungu wao anaweza akasikia na akaja akafanya kile ambacho wanakiomba. Kwa hiyo tunaona kwamba kujichinja kwao, walijichinja kama ibada ya makafara kwa ajili ya Mungu wao wa Baali aweze kuja kujibu dua yao au maombi yao. Kwa hiyo kuchinja sio dhambi endapo umechinja kama sehemu ya kupata kitoweo au mboga ya nyama ya ng'ombe, nyama ya labda ya mbuzi, ya kondoo, ya kuku, ya njiwa, ya bata, hivyo sio dhambi. Dhambi inakuja pale ambapo unachinja kwa maana ya kufanya ibada. Unachinja kwa maana ya kufanya ibada. Na kama unachinja kwa maana ya kufanya ibada moja kwa moja, haufanyi ibada kwa Mungu wa mbinguni. Unafanya ibada kwa Mungu Baali. Unafanya ibada kwa Mungu Baali. Walioanza kujichinja sio Eliya. Walioanza kujichinja ni manabii wa Baali. Wanajichinja miili yao, wanajikata kwa mawe ili kusudi damu iweze kuchuruzika, Mungu wao aweze kujibu maombi yao. Kwamba kuna ni kwetu hatukatai, sikatai kwamba kuna miungu ambayo haijibu maombi mpaka lifanyike tendo la uchinjaji. Sijapinga, ni kweli kwamba kuna miungu ambayo haijibu maombi au dua, haifanikishi mtu, haimuinui mtu mpaka ifanyike ibada ya kuchinja, lakini sio Mungu wa mbinguni. Sio Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo fundisho lolote utakalopewa kwamba huwezi kufanikiwa bila kuchinja, huwezi kuinuka bila kuchinja, huwezi kubarikiwa bila kuchinja, sikatai. Inaweza ikawa ni kweli inafanikisha ukichinja, unabarikiwa ukichinja, unainuka ukichinja, lakini hauchinji kwa ajili ya Mungu wa mbinguni, unachinja kwa ajili ya Mungu wa Baali. Kwa sababu mwenye kawaida na tabia ya kupokea machinjo ni Mungu wa Baali. Mungu wa Baali ndiye anayetaka watu wachinje ili kusudi wafikie viwango fulani, wachinje ili kusudi wapokee promotion, wachinje ili kusudi wainuliwe, wachinje ili kusudi wafanikiwe. Lakini